Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Mtazamaji wa Ayo TV, bado tuko zetu hapa Shishi Food. Leo nimekuambia kuna mambo mengi sana yataendelea mahali hapa, na muda huu ndio ule muda ambao Shilole aliutolea ahadi ya kwamba mashabiki zake na mtu yoyote anayetaka kula chakula cha lunch aje Shishi Food atakula bure. Yaani hapa chakula kinagaiwa bure. Angalia foleni, angalia nyomi la watu hao wote wanapakuliwa na wanakula bure. Karibu tu, huyu Shilole mwenyewe yuko hapa hapa round. Hebu tumsikie na Shilole, lakini kufuatilia kila ambacho kinaendelea kutoka hapa Shishi Food. Mimi naitwa Vidox ya Ayo TV.
Oya mwanangu, angalia chakula kisimwagike. Saladi iko wapi? Kalete saladi wewe. Wewe leta saladi iko wapi? Nani kakwambia iache? Nani kaleta saladi kimbia? Oya, mwambie kuongeze nyama, mbona kopa kidogo? Alafu acha wewe. Utapakua mwenyewe hapa. Sogea nipakue kitengo cha nyama niachie. Pakua kule. Naiona. Usijali, mimi hapa nipo mwenyewe mtaalamu kabisa. Nataka watu wale. Subiri kwa meza mchuzi. Hey! Niangalie na mimi. Sawa. Nipe ishara. Nakuwekea mdogo wangu. Mwa mnaniombea na dua sasa. Nyama. Hapo dua. Hapo moja moja. Oh. Leo njoo nikwambie.
Shilole, hawa watu ni bure sio?
Bule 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 bule. Leo tuna amina amina.
Bana, mambo vipi?
10 kuchemsha nyama tu.
Leo birthday ya Shilole amesema mnakula bure. Sawa sawa, mimi namtakia heri ya kweli.
Thank you.
Pia minyama ya kutosha. Watu wanakula.
Mimi nataka wa enjoy. Furaha yangu ni kuona watu wanakula. Mapito yangu niliyopita ni mazito. Nadhani wenyewe mliona. Changamoto ni nyingi.
Sawa, wengine mpishe yani yule haja.
Nyama moja moja tule. Usisaje mpaka jamani kwenye kamera. Watatoa.
Sawa.
Jamani.
Sawa. Shilole, mwingine atajiuliza kwa nini Shilole ameamua kutoa chakula bure leo?
Wewe kwa kiasi.
Watu watajiuliza kwa nini umeamua kutoa chakula bure leo?
Kama naye kumshukuru Mungu sana. Sasa sinaulizwa huku nafanyaje jamani?
Na huko unaongea ndio.
Nina mengi ya kumshukuru Mungu kwa mambo, yani mapito niliyopitia ni mengi jamani, mengine sijawahi kuyasema, ila namshukuru Mungu kwa kweli. Hii zote ni baraka zake Mungu ambazo nimeziweza kuzipokea na kuziona. Saladi iko wapi? Wewe Maki, leta saladi.
Kwa hiyo ni kama sadaka.
Kwa mapenzi hao wote ni wateja. Pole sio kwa mtu. Wateja wangu ambao wananipenda, huyu dada ameletea zawadi ya nini? Sasa ni chocolate.
Chocolate.
Okay. Na umepika kilo ngapi Shilole? Umepika kilo ngapi?
Hizi ni kilo 200.
Kilo 200.
Haya,
Ambazo umepika kwa watu wangapi?
waje tu wenyewe wale mpaka wachanganyikiwe. Mwisho saa 8. Mwisho ni saa 8 tu. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hao wote ni wateja, ni watu wangu, mashabiki wangu wanaonipenda.
Sahani za gawa
Mama tu mkono.
Sasa zoezi la kugawa chakula liendelee.
Tunaendelea na zoezi la ugawaji wa chakula. Watu wale. Mimi napenda kuona watu wanakula. Marehemu mama yangu ndio ilikuwa kazi yake na aliipenda sana. Kwa hata mimi naendelea kuienzi na kuipenda sana.
Okay?
Hao ndio wanaonifanya mimi niishi mjini, hawa wateja wangu.
Na marehemu mamako alikuwa akigawa chakula kwa kina nani?
Kama hivi kwa watu wasiojiweza na watu mbalimbali.
Kule Igunga.
Igunga, lazima niendelee kumwenzi marehemu mama yangu pale popote alipo. Tumuombee dua jamani. Pili Yusuf. Wanangu tunaendelea kula. Oya, subiri nikuwekee nyama oya.